Naitwa Dr. Allen Kadebe, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Leo asubuhi tumepata majeruhi wa ajali ya gari Costa ilikuwa ikitokea Tukuyu, ikiwa imebeba Watanzania wenzetu ambao ni wapenzi wa klabu ya Simba wakiwa wanaelekea Dar es Salaam kupata kushangilia timu ya Simba katika mechi ya leo. Ajali imetokea maeneo ya Vigwaza, tumepokea majeruhi 28 na maiti moja wakati huo. Lakini baadaye bahati mbaya yule mmoja hapo akafariki hapa, kwa tukabakia majeruhi 27. Katika majeruhi 27 ni watoto wawili, wanaume 15, wakina wanawake ni 7. Kwa hiyo tumeweza kuwatibia. Nashukuru sana timu yetu ya dharura kutoka kituo cha afya Chalinze na hapa Msoga hospitali, tumekaa vizuri, tumewapokea, tumewatibia vizuri na wako katika hali zao ni nzuri, condition zao ni nzuri. Tumeweza kuwalaza wagonjwa 18 ambao tumewapumzisha. 18 ambao wana majeruhi tu ya majeraha ya kawaida ambao wanatibika hapa, tumeweza kulaza hospitali ya Msoga, wodi ya upasuaji wanaume na wodi ya upasuaji wanawake. Lakini pia tuna wagonjwa wanne ambao tunawapeleka, tunawalifaa tunawapeleka Muhimbili. Tumewasiliana na wenzetu wa mkoa, RMO, mganga mkuu wa mkoa tumewasiliana naye kwa tukashauriana, akasema tuwapeleke Muhimbili tuone aina majeraha yao ya wagonjwa wao. Tunaishukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze, tunashukuru pia mbunge wetu naye Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipiga simu, tumepata maelekezo, tumetoa ambulance 3 za halmashauri kwa zinawapeleka wapenzi hawa Simba Muhimbili. Hali zao ni nzuri, wanafahamu, lakini majeraha tu baadhi wamevunjika na majeraha kichwani. Kwa hiyo sasa hivi wanapelekwa Muhimbili.
Na nakushukuru sana.
Na kwa baada hapo nashukuru sana msemaji wa Simba yuko hapa Ahmed Ally, amekuja kwa support wenzake. Kwa kweli ameonyesha moyo wa upendo sana klabu ya Simba. Kwa niaba ya halmashauri ya Chalinze tunawapa pole klabu ya Simba. Pia na mimi nawapa pole watani. Tunawatakia mechi njema leo, mpate kushinda. Basi kesho tutashinda wote, tutaingia nusu finali. Tuombee wenzetu wapone haraka. Wale ambao wamepoteza ndugu zao ambao ni wawili, basi tutaangalia kwa uwezo wetu tutawasafirisha waende Mbeya wakapumzike kwa amani. Nashukuru sana.